Daktari,
Ndiyo.
nipende kusema kwamba naomba msaada wako kama unavyomuona hapa mgonjwa wangu, yani tangu alipopata tatizo amefumbua macho, kwa sababu ili tatizo lilimkuta ni kwa ajili ya kupiga chabo, kwa hajafumba jicho lake mpaka hivi saizi. Sasa nahitaji msaada ili aweze kutuliza jicho lake lipumue kidogo.
God have mercy upon us.
Sasa kabla sijaendelea, nikifanya check up with the way anavyoonekana huyu, cha kwanza ana matatizo kama matatu.
Yes.
Tatizo la kwanza linaitwa amphima mapenzi.
Mapenzi.
Huu ni ukosefu wa mapenzi mwilini.
Oh.
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba muda mwingi anautumia na kumaintain kwenye kupiga chabo,
Oh, nishamwambiaga hili tatizo.
Hakomi.
Hakomi.
Na kwa sababu ana shida, kuna kitu kinaitwa master beseni.
My Lord, I wonder. Eh?
Master beseni. Hiyo naye ni shida kubwa aliyokuwa nayo. Sasa basi,
I wonder.
Ili asilimia kubwa wanaume tunalitumia
master beseni.
Oh my
Sasa hili tatizo hili lipone, awe na shutter speed kubwa ya kupiga chabo. Sasa chabo anaipigaje? Anaipiga jicho likiwa limetoka namna hii, mithili ya 50 mm diameter to the extras. So inapofeli automatically ile isolation inayumba kwenye aperture light, so inasababisha horizontal parallel to the future.
I don't want peace.
Kwa hivyo basi, kulingana na shida alikuwa nayo, unaona hiki kichwa chake medulla oblongata imejidouble click, so inasababisha hali ya emulation kwenye na hizi ikamanipulate kwenye 5 meter Canon 5D Mark 3.
I want problems.
Sasa hilo ni tatizo kubwa. Do you know watermelon?
God have mercy upon us.
Ya wazungu wanasema tikiti maji.
Wazungu tena?
Kweli ile tikiti lilivyo kubwa unanunua kama la 5,000 hivi, usilikate, alimeze nzima nzima. Lakini haliwezi kumezeka bila kumezea mafuta, ayachemshe, yachemke namna hii, mafuta ya kula yanachemka, afu unachanganya na mafuta taa kidogo na steel wire, unachanganya na carbon dioxide ile ya baridi, unachukua na Venezuela ya moto unaweka huko, unachukua na Uturuki ya baridi unaweka huko, sio, unanielewa vizuri? Alafu unasaga kabisa na chupa ya Coca-Cola unaiweka, unasaga, Anakunywa automatically.
Doctor.
Huyu matibabu yake kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa automatically inakuwa yameyumba kwenye mirija ya fallopian ya kuchezea mpira kwenye pool table.
God have mercy upon us. I don't want peace. I want problems always.
Mgonjwa wangu kwa sasa amepona. Nenda kaendelee na matibabu yako mengine.
Unaleta dharau.